La Afrika. Bara la Afrika ndilo lenye giza nene mkato, lenye magonjwa lukuki mkato, vita vya wenyewe kwa wenyewe na wimbi la wakimbizi nukta. Rais Magufuli ni jua la Afrika la kumulika giza la bara la Afrika. Maana yake jua la haki litawazukia lenye kuponya bara la Afrika lenye magonjwa sugu wa utumwa nukta.
Kitabu cha Malaki 4 na mstari wake wa 2 nitasoma jina la Yesu Mkombozi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu mkato, jua la haki litawazukia mkato, lenye kuponya katika mbawa zake nukta mkato, nanyi mtatoka nje mkato, na kucheza cheza kama ndama wa mazizini nukta. Amina.
Magonjwa matatu sugu nukta mkato. A. Ugonjwa wa utumwa wa mkoloni nukta. B. Ugonjwa wa utumwa wa kiuchumi nukta. C. Ugonjwa wa utumwa wa kiroho nukta.
Bara la Afrika ndio lenye giza nene, lenye magonjwa lukuku na vita wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Na wakimbizi, wimbi la wakimbizi kwa wingi.
Amen.
Rais Magufuli ndio jua la Afrika.
Amen.
Na nitakueleza kwa nini Mungu amemwita jua la Afrika.
Amen.
Hili jua la Afrika,
Yes.
hapo tuna magonjwa matatu sugu.
Amen.
Ugonjwa wa kwanza ni kuwa utumwa wa koloni.
Amen.
Na ugonjwa wa pili ni kuwa na utumwa wa uchumi.
Amen.
Na ugonjwa wa tatu ni kuwa na ugonjwa wa utumwa wa kiroho.
Amen.
Hii ugonjwa tatu,
Yes.
ni ugonjwa sugu toka kwa mababu na mababa.
Amen.
Unazidi kukua, unazidi kuendelea.
Amen.
Tulizani kwamba Waafrika watakavyomaliza vyuo watatibu ugonjwa sugu.
Amen.
Sasa umekuwa na unazidi kukua.
Amen.
Tuendelee msomaji.
Baba wa Taifa.
Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na mstari wake wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu Akongo. Bwana akasema, mkato, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, mkato, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nukta mkato, maana nayajua maumivu yao, nukta mkato. Amen.
Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ndiye Musa wa Tanzania aliyetutoa mikononi mwa mkoloni aliyekuwa ametutawala kwa kututesa nukta. Baba wa Taifa, mkombozi wa taifa letu mkato, tutakuwa huru kweli nukta.
Amen.
Amen.
Mungu akasema, nimeona Israeli ndani ya Farao wanateseka.
Amen.
Ilibidi amtume Musa.
Amen.
Nyerere ndio aliyetengeneza taifa la Tanzania.
Amen.
Kuliunganisha pamoja.
Amen.
Na hilo taifa hakuishia pale, akachukua na baadhi za nchi akaziunganisha.
Amen.
Ndio nchi ya kwanza kuitwa barani Afrika Muungano.
Amen.
United.
Amen.
Huu muungano si kwa kuungana kwa matakwa ya wanadamu.
Amen.
Ilikuwa ni unabii kutoka mbinguni.
Amen.
Vile bara ya Afrika itakavyoungana.
Amen.
Kwamba Tanzania itangulie kwanza kutoa ubande na vijiji.
Amen.
Ndio itakuwa mfano wa muungano.
Amen.
Huyu baba alitukomboa mwana wa mkoloni.
Amen.
Korona kimo tukaila alitutoa ugonjwa ule wa mkoloni.
Amen.
Lakini mkoloni alifurahi wakati alipotoka, akasema kuna ugonjwa mwingine nimewachia, ugonjwa wa mbele.
Amen.
Ni ugonjwa wa kiuchumi.
Amen.
Na ugonjwa wa kiroho.
Amen.
Na ugonjwa wa kiroho
Yes.
ikaonekana kwamba watu wengi wakuu wa kidini waliona kwamba akienda Ulaya, akienda Marekani, akienda kwa wazungu, yeye ndio amefika peponi.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Yes.
Kumbe ulikuwa ni ugonjwa wa kiroho.
Amen.
Utaendaje kwa mtu ambaye hana Yesu?
Amen.
Mtu hana Yesu
Amen.
maishani mwake, hana Yesu.
Amen.
Tusome.
Rais nukta John Pombe Joseph Magufuli, jua la Afrika nukta mkato, ni rais mwenye kutuletea ukombozi wa kutukomboa kutoka katika utumwa wa kiuchumi barani Afrika nukta. Mungu alimteua asimamie rasilimali za nchi za bara nukta. Katika kitabu cha Malaki, Rais Magufuli ni kama siku ya Bwana, pia inamaanisha wokovu na ukombozi kwa wale wanaompenda na kumtumikia nukta. Katika ufalme wake utukufu wa Mungu na haki yake vitang'aa kama jua na kuwaletea watu wake uaminifu, wema wa mwisho mkato, baraka, wokovu na uponyaji nukta. Kila kitu kitawekwa sawa na watu wa Mungu watarukaruka kwa furaha kama ndama waliofunguliwa kutoka zizini nukta. Lazima jua la Afrika atutoe katika utumwa wa kiuchumi nukta.
Rais Magufuli, jua la Afrika, kwamba Mungu amemleta katika Afrika awe ni kielelezo kwetu kwa kutufundisha namna ya kujikwangua, namna ya kutoka katika utumwa wa Kiafrika.
Amen.
Haiwezekane tuko katika wimbi kubwa
Amen.
la kutegemea mfuko wa mtu.
Amen.
Inakuwaje kitu kidogo mpaka tutafute hela Ulaya, kitu kidogo tutafute hela Ulaya, kitu kidogo tutafute hela Ulaya?
Amen.
Hauna sema huu ni utumwa ambao hautaisha, umeambukizwa mpaka kwa watoto wetu.
Amen.
Rasilimali Mungu aliyotupa, Mungu ametupa rasilimali kubwa sana Afrika.
Amen.
Tanzania ina rasilimali kubwa sana,
Amen.
lakini Mungu kabla hajafanya kitu anakuambia sina pesa.
Amen.
Pesa haiwezi kufanya kitu chochote.
Amen.
Je, mkinga wa darasa la tatu mwenye duka kule Kariakoo sasa hivi anajenga ghorofa,
Amen.
kwa mtaji wake alienda Ulaya kuiomba? Huyu mkinga ayediga hawa wakinga walioko na pesa sasa hivi wananunua Makariakoo, Masinza, wapi,
Amen.
hawasomi wala wafanye nini? Je, hii mitaji yao walio nayo walienda kuomba kule Ulaya? Imekuwaje mtu msomi mwenye kumaliza chuo kikuu
Amen.
anategemea hela ya ombaomba, anategemea kwenda kuomba kwa watu, kwenda kujinyenyekea,
Amen.
badala ya kufanya kujikwamua mwenyewe? Wale mababu walipokuwa hapa, mbona hawakuwa wanaenda kuomba Ulaya?
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni rais wa kwanza aliyekataa. Mbona Mungu haendaki kuomba kwa shetani?
Amen.
Kwa sababu shetani si ndiye aliyemwambia Yesu kwamba hivi vitu vyote ukipiga magoti nitakupa.
Amen.
Alimwambia hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tu tuombe kwa shetani?
Amen.
Na mambo yao ni ya masharti, masharti, masharti.
Amen.
Sasa hivi wanaleta makanisa kutoka Ulaya yenye masharti ya ajabu ajabu.
Amen.
Ukitaka nikupe nini mpaka uingie kwangu. Hiyo kazi, huyu bwana amekuja kutukwamua, kutukomboa katika utumwa wa uchumi.
Amen.
Huu ni ugonjwa sugu. Kila tufanyacho tunamtegemea mzungu. Tutashindwaje sisi wenyewe kujikwamua?
Amen.
Tutashindwaje tufanye vitu ambavyo vyaeleweka? Wakati wa Mwalimu na Mao, enzi ile Wachina walikuwa chini sana.
Amen.
Walikuwa maskini sana.
Amen.
Taifa la chini sana.
Amen.
Lakini waliona sema kujikwamua ni kufanya kazi.
Amen.
Walikuwa wanafanya kazi. Piga makofi kwa jina la Yesu mkono.
Amen.
Mungu aliposema Mungu tuanze kanisa, na mimi nilikuwa na mtazamo wa kwenda sana Ulaya nitafute misaada ndio nianzishe kanisa. Mungu alinikataza.
Amen.
Mimi nitakupa pesa hapa hapa Tanzania, utajenga mashule,
Amen.
utajenga mazahanati.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapoongea na mimi nilikuwa nyumbani nikacheka.
Amen.
Wewe Mungu, inawezekana kweli? Kwa sababu kasumba tuliyo nayo, kama askofu aende kuhubiri Ulaya, kama askofu aende Marekani,
Amen.
anaitwa mshamba. Sasa haujui askofu anapoenda Ulaya wanamgeuza kuwa shoga.
Amen.
Anakuja hapa anarukaruka, mimi kuja Ulaya, kumbe ni mshoga.
Amen.
Nilienda kwa waume zake.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Unajua hicho anachosema ni kweli.
Jua la Afrika alikataa.
Amen.
Mimi siwezi kumpigia makofi mtu.
Wewe unamchikachika.
Amen.
Sitaenda kwa mtu, nitakaa hapa hapa.
Yes.